الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في سنته الشريفة: المرء مع من أحب يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakumbushana mawili matatu ambayo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tanfa'una fi dunya wal akhirah, itatufaa katika maisha yetu ya leo na ya kesho. Na leo insha Allahu ta'ala tutakumbushana baadhi al-a'mal, baadhi za ibada za amali njema ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametupasha ya kuwa atakayejaliwa kufanya ibada hizi yakunu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama fil jannah, yakunu rafiqahu alayhi salatu wassalam fil jannah. Amali ambazo Muislamu akijaliwa kuzifanya atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibu sana naye katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ndugu zangu, sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala pasina na kuwaona na kukutana nao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi ya kuwa ikiwa tutapita mitihani tutakayopewa hapa duniani, basi iko siku tutapata nafasi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tutapata mitihani, tutapita mitihani tuliyopewa hapa duniani na kujibidisha yale ambayo tumeelekezwa kuyafanya, shukran, basi iko siku tutakutana na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na wema waliotangulia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyojua, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku zote alikuwa kana harisan, alikuwa makini sana na mwenye bidii kuweza kuelekeza umma wake kwa mambo ambayo ni ya kuwafaa fi dunya wa fil akhirah. Katika mambo aliyotuelekeza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni vipi sisi tutaweza kupata nafasi ya kuwa naye alayhi salatu wassalam fil janna. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo ametutajia alayhi salatu wassalam katika sunna yake, na mengine tumetajiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran. Na miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya Muislamu kuwa ni pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil janna ni mahabbatuka linnabii sallallahu alayhi wasallam taj'aluka rafiqan nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna. Mapenzi yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukajibidisha wewe ukawa ndiye wampenda zaidi baada Allahi tabaraka wa taala, Tuhibbuhu akthara mimma tuhibbu nafsak, wampenda yeye alayhi salatu wassalam zaidi ya unavyoipenda nafsi yako, basi hili litakuwa ni sababu ya wewe kuwa pamoja naye katika janna biidhnillahi tabaraka wa taala. Imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, asema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman walam yalhaq bihim, wasemaje ya Rasulullah kuhusiana na mtu ambaye anawapenda watu lakini hajafika katika daraja yao? Anawapenda watu lakini adhania kuwa watakuwa juu yake yaumul qiyama, watakuwa mbali kumliko kwa sababu ya mema zaidi waliofanya kumliko. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mwanadamu atakuwa pamoja na wale anaowapenda yaumul qiyama. Mwanadamu atakuwa pamoja na wale anaowapenda yaumul qiyama. Ndio maana Muislamu anafaa siku zote kujitathmini na kujitazama, ni aina gani ya watu ambao wewe huwapenda sana. Je, ni wacheza mpira? Je, ni wasanii? Je, ni ulama na ahlu salah, watu wema? Je, ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe? Jiangalie wewe ni watu wapi ambao unawapenda zaidi, kwa sababu yaum alqiyama satakunu ma'a man ahbabt, utakuwa pamoja na wale ambao unaowapenda. Hadithi nyingine ambayo iko wazi zaidi kuliko hii, asema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na tunamjua Anas ni sahaba ambaye aliandamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu yeye kuja katika mji wa Madina. Tangu Mtume alipoingia Madina, Anas bin Malik alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimhudumia kwa namna moja au nyingine na akisoma kwa kutoka kwake mengi, radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Asema Anas, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'an as-sa'a. Kuna bwana mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kiyama. Alimuuliza kuhusiana na kiyama kitakuwa lini? Ya Rasulullah, tuwasikia kuhusiana na kiyama, yaumul akhir, siku nzito, siku hii inatarajiwa kuwa lini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu kwa dua, kwa swali. Yeye aliuliza mata saa, kiyama itakuwa lini? Mtume naye alayhi salatu wassalam akamrudishia swali, akamuuliza madha a'datta laha, hiyo kiyama ambayo waulizia ni yapi mazuri ambayo umeiandalia, ambayo watarajia yatakufaa kiyama itakapofika? Madha a'datta laha, ni yapi ambayo umeandaa ili uweze kuulizia kuhusiana na kiyama? Yule bwana akakiri na kusema qala la shay ya Rasulullah, sijaandaa mengi, hamna mengi ambayo naona kuwa nimeandaa na kuyatayarisha kwa min ajili ya kunisaidia katika siku hii ya kiyama, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mimi kitu moja ambayo naweza nikakiri, asema huyu sahaba radhiyallahu anhu, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa mimi ya Rasulullah nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na nampenda mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam. Aliposema maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa bishara, na bishara hii iliwafurahisha sana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bishara aliyopewa sahaba huyu ambaye alikiri ya kuwa hamna mengi ambayo ameyaandaa kwa ajili ya kiyama, Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Allah subhanahu wa ta'ala fil janna atakukutanisha na wale ambao unawapenda. Basi ikiwa unapenda ahlul khair, unapenda kusifika na sifa kama zao, kujiigiza katika yale mazuri wanaoyafanya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta man ahbabta. Asema Anas radhiyallahu anhu, mpokezi wa hadithi, ambaye alikuwa anashuhudia conversation ya huyu mtu, huyu sahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Anas, ma farihna bishay'in farhana biqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anta ma'a man ahbabt. Asema moja katika mambo ambayo yalitufurahisha sana ni sisi kusikia statement ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unaowapenda. Kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimpenda sana alayhi salatu wassalam. Kama tutakavyoona moja katika ahadith, kuna sahaba alikuja anamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda sana kuliko kila kitu, nakupenda sana ya Rasulullah kuliko hata nafsi yangu na watoto wangu. Wakati mwingine nakaa nyumbani mwangu nashindwa kukaa na kuvumilia bila kukuona, najibidisha nije nikutane nawe, lakini najua ya Rasulullah iko siku nitaondoka na kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza afanye vipi ili awe pamoja naye pia katika janna, na tutakuja kuona hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo Anas anasema moja katika mambo yaliyotufurahisha sana Mtume kusema ya kuwa wewe utakuwa pamoja na wale unaowapenda katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo almahabbatu min a'mali alqulub, mapenzi ni katika amali za nyoyo. Kwa hivyo lazima Muislamu aone moyo wake huegemea mambo gani, hupenda watu wa aina gani, hupenda watu wa khairi, akawapenda kwa sababu ya khairi yao na dini yao, na kwa kuwa anawadhania wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, au mapenzi yake yapo katika mambo mengine, watu ambao waliyadhu billah hawezi akakuwa proud nao atakapofufuliwa yaum alqiyama pamoja na wao. Anasema Anas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an ya kuwa hili ni jambo ambalo kwamba ilitufurahisha sana. Kwa nini iliwafurahisha? Anas anasema fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anas asema radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an ya kuwa mimi tulifurahishwa na maneno ya Mtume kusema almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na wale anaowapenda. Kwa sababu Anas asema, kwa sababu mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawapenda masahaba wakubwa kama vile Aba Bakrin wa Umar, na natarajia niwe pamoja nao katika janna, hata kama amali yangu haitanifikisha kiwango cha wao kuwafikisha katika daraja, lakini mapenzi yangu kwa wao huenda ikaninyanyua hadhi na kuniinua daraja katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na wale ambao anawapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe mapenzi yetu yanaelekea kwa mambo yapi au kwa watu wapi? Na je, kweli twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni vigumu sana kumpenda mtu usiyemjua, mtu usiyejua sifa zake, ukajua baadhi ya mambo ambayo yatakupelekea wewe, yatakusukuma wewe uweze kumpenda mtu huyu. Ikiwa tunataka kupata mapenzi halisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na biidhnillahi tabaraka wa taala tuwe pamoja naye katika janna, ni lazima tujibidishe kumsoma zaidi, kumjua zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juhudi alizozifanya kuweza kutufikishia neema hii ya Uislamu tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, juhudi alizozifanya ili kuweza kufanya majukumu mazito aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala alipoambiwa, ya ayuha rasulu balligh, ewe mtume wa Allah fikisha. Ni juhudi zipi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni khairi kiasi gani ambayo alikuwa akitakia umma wake, mimi na wewe? Ni mapenzi aina gani alikuwa anayo kwako wewe, pamoja na kuwa hakukuona, lakini alijua iko umma, iko watu ambao watakuja baada yake, watamwamini, watakuwa anawapenda. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahakikishia masahaba wake ya kuwa anawapenda umma wake na anatarajia kuwatambua yauma alqiyama. Na aliwaita umma wake ambao hawajakutana nao, alisema hao ni ndugu zangu. Masahaba akasema, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Akasema, antum ashabi, nyinyi mmejaliwa kuwa pamoja nami katika uhai wangu, lakini kuna ndugu zangu ambao hawajaniona hapa duniani, sijawaona hapa duniani, lakini iko siku tutaonana na tutakuwa pamoja katika janna. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiri ya kuwa watamwamini bila kumuona na watakuwa pamoja naye katika janna. Alama za Muislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujibidisha kuzifuata mafundisho yake, kutekeleza sunna yake katika maisha yake, kujibidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwa sala yako, kuanzia kwa sala hii ambayo tunaifanya zaidi ya mara 5 kwa siku. Mtume asema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, mlivyosoma mimi kuwa nimeswali. Kwa hivyo lazima Muislamu ibada zake zote ajibidishe kuweza kuzitimiza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu iko siku mwanadamu ataondoka katika hii dunia, iko siku ambapo utafufuliwa. Siku hiyo utakapofufuliwa, basi utatamani sana kupata shafaa ya Mtume, utatamani sana uwe karibu naye alayhi salatu wassalam, umuone, uwe pamoja naye. Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika sababu ambazo tumewekewa ya kuwa biidhnillahi tabaraka wa taala itatufanya tuwe karibu naye yaum alqiyama, na tunamuomba Allah atujalie khairi hiyo. Mwisho kabisa, kama wengi tulivyosikia leo, ulimwengu umempoteza moja katika ulamaa wakubwa wa zama zetu, Sheikh Saleh Al-Luhaidan. Na ulamaa kuondoka ni hasara kubwa kwa umma, na kuna umuhimu wa watu kujibidisha na kuendeleza kusoma na kujibidisha ilmu ya dini, kwa sababu ulama wanapoondoka inakuwa wamewacha furja, inakuwa wamewacha loophole kubwa ambayo si rahisi kujaza. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi ulama wetu wote waliokuwa hai na awarehemu wote waliotangulia mbele ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu Sheikh Saleh Al-Luhaidan na amjalie min ahli aljanna, na ajalie yote aliyotanguliza kwa ajili ya huu umma katika mizani ya hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.